Karibuni ndugu zangu wote, baada ya mapumziko ya katika zile sherehe za Pasaka, lakini pia mapumziko kwa sababu watu wamefanya kazi kubwa, lakini nawapongeza sana kwa kazi nzuri inayofanyika, lakini ni kwamba tukumbuke pia kuna mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tuendelee kutenda matendo mema, tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu, na wale wote ambao wanasherehekea Pasaka basi wajue kabisa kwamba ni kipindi, ni vitu vya imani ambavyo basi tunahitaji kwenda kumuomba Mungu, kwa sababu sisi tunafanya kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu na sote kwa umoja wetu, kila mmoja kwa imani yake. Kwa hiyo sisi tumemweka Mungu, Mwenyezi Mungu mbele. Sasa kabla hatujafanya mapumziko, tulikuwa tumeanza masomo ambayo tuliwaambia kwamba yataenda mpaka siku ya kulaunch, ambapo kutakuwa kuna vitu vikubwa sana ambavyo mtakavyokuwa mmevipata. Kikubwa cha haya masomo ni kuweza kuelewa ukubwa wa kitu tunachokifanya. Na ukishaelewa ukubwa wa tunachokifanya, uelewe safari ya kule tunapoelekea, ili sasa uweze ukafanya hiyo, yani usipate kigugumizi katika kufanya kazi, usipate, yani mtu yoyote asikutoe kwenye reli, mtu yoyote asikutoe kwenye mstari. Yani ufumbe macho, ufunge masikio, upambane katika Project Become Millionaire, ufike level ya 12, upokee malipo ya level ya 12, kwa sababu hayo malipo utunze cryptocurrency zako, BUSD zako, kwa sababu inapofika Februari mwaka 2022 zoezi litaanza, kwa sababu hapo any time itakapokuwa imeshuka ndipo tutakaponunua, na zitaanza kupanda mpaka wakati wa halving unafika, cryptocurrencies zitakuwa zimeshapanda. Na zikipanda zikapanda bei kubwa, maana yake zile cryptocurrency ambazo tutakazokuwa tumezinunua kwa msaada wa wataalam, basi zitatusaidia sisi kutuondoa katika hali ya umaskini. Kwa hiyo sasa sisi sio, yani sisi hatumiliki mtu yoyote, na wala hakuna mtu yoyote anayetufanyia kazi. Yani hatuna mamlaka juu ya mtu. Kwa hiyo na hakuna mtu yoyote ambaye atakuja kukufunga kwa sababu hujafanya chochote. Lakini kwa kutumia elimu, kwa kukuonyesha thamani, ni lazima utafanya. Ndio hicho kitu tunachokifanya. Kwa hiyo sasa tulipoanza, niliamua kutoa elimu kuhusiana na blockchain, na niliongelea blockchain katika mapinduzi ya 4 ya viwanda. Maana yake ni nini? Tukiwa tunaongelea mapinduzi ya 4 ya viwanda, maana yake ni nini? Kwa hiyo tulichambua kuona mapinduzi ya kwanza, yani mapinduzi yanapokuja yanaondoa yanavuruga utaratibu fulani. Kwa maana yake ukishapata hiyo picha, maana yake mapinduzi yakitokea, maana yake sasa hivi unapaswa kuwepo kwenye kitu kipya, sio unarandaranda kule kwa zamani, kunakuwa hakuna fursa kwa sababu kuna kitu kipya kimeingia. Kwa hiyo yale mapinduzi sasa ina maana sasa biashara za mapinduzi ya 4 ya viwanda, maana yake ni lazima uzichangamkie, kwa sababu utaelewa kwamba fursa zilizokuwepo katika mapinduzi ya kwanza na fursa zilizokuwepo katika mapinduzi ya pili sasa hivi sio tena fursa tena. Fursa zilizokuwepo katika mapinduzi ya tatu sasa hivi tena sio fursa tena, kwa sababu ajira, vitu mbalimbali vyote vimekuwa disrupted, vimepata changamoto kubwa kutokana na dunia kubadilika. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tayari umeshapata picha katika hayo. Kwa hiyo mtu yoyote anayekubishia, mtu yoyote anayetaka kukukatisha tamaa, hawezi kukukatisha tamaa kwa sababu yeye anafikiria kama watu wa mapinduzi ya kwanza, watu wa mapinduzi ya pili. Wewe unafikiria kama watu wa mapinduzi ya 4 ya viwanda. Kwa hiyo wewe hupaswi kukatishwa tamaa, Haupaswi kutoka kwenye reli, kwenye laini yako, unatakiwa usimame mpaka mwisho, kwa sababu umejua kwamba dunia ipo katika mapinduzi ya nne, ila watu wengi wapo katika mapinduzi ya kwanza na ya pili. Kwa hiyo inabidi baadhi uwatoe katika mapinduzi ya kwanza, uwalete katika mapinduzi ya nne. Ukifanya hivyo, maana yake wewe utapata BUSD kwenye wallet yako. Ndio lengo. Lakini tukaja tukaichambua cryptocurrency, blockchain katika mfumo wa kifedha, ili hii cryptocurrency usije ukasema kwamba kuna mtu ataifunga, ili usije ukasema kwamba hiki kitu ni bubble, ili usije ukasikia kuna mtu anasema tukamtafute Satoshi Nakamoto kwa sababu Satoshi Nakamoto akifunga hela zetu zimepotea. Ili uweze ukaelewa ukubwa wa fedha zile sarafu mtandao uko vipi. Ndio maana tukaanza sasa kukuonyesha kwamba katika mapinduzi ya nne ya viwanda, ile blockchain moja ya application zake ni cryptocurrency, na hizi cryptocurrency zinaleta mapinduzi makubwa katika mifumo ya kifedha. Umeona eh? Katika mifumo ya kifedha. Kwa hiyo kuna pesa nyingi sana ambazo zitatoka katika mifumo hiyo na kuingia katika mifumo ya nani, katika mifumo ya cryptocurrency. Kwa hiyo wewe ukiwawahi watu wengine ukafanya Forsage sana kwa nguvu, wallet yako itakuwa ina hela, utaongozwa kununua cryptocurrency, ambapo kutokana na mafundisho niliyokuonyesha kwamba mifumo ya kifedha imetoka katika banking 1.0 ikaenda banking 2, toleo la pili. Haturudi tena kule. Tukatoka toleo la pili tukaenda toleo la tatu. Haturudi tena kule. Tukatoka toleo la tatu tukaenda toleo la nne ambalo ni bank everywhere but not at the branch. Kwa hiyo maana yake hizi huduma za kifedha sasa hivi zinaenda kutolewa katika sio zinaenda, zinatolewa katika blockchain. Sasa kwa hiyo maana yake ni kwamba tunategemea mifumo mingi itahamia kule kwa sababu ni wimbi la mapinduzi. Sasa maana yake kwa kuelewa hivyo, maana yake wewe unapaswa kufanya kazi kwa nguvu sana leo, kwa nguvu sana leo uzipate cryptocurrency kwa kupitia Forsage. Ndio maana sisi Achievers International tumekuwekea Forsage inayokupa malipo mazima mazima ambayo una control. Ndio leo sasa nataka kuongelea control. Leo ndo, yani nondo unayoenda kuongelea leo. Hii nondo unayoenda kuongelea leo itakufungua macho kuweza kwamba wewe hutakiwi mambo mengi, natakiwa nipate sababu ya kufocus na hiki ninachokifanya. Ndio hicho ndicho ninachokifanya leo, nakupa nondo ya wewe kupiga nguvu za kutosha katika siku 180 tulizoweka. Kwa nini hatujaweka mwaka mzima? Kwa sababu tutapitwa na kile kitu. Sasa kwa hiyo maana yake ni kwamba tunadili na cryptocurrency. Kwa hiyo cryptocurrency nimekuonyesha zimetokea wapi, zimeenda wapi, na tutaendelea ili upate ukubwa wake. Na cryptocurrency zina disrupt nini? Zina disrupt mifumo ambayo ilikuwepo, ambayo inakontroliwa na watu. Aha. Sasa kutakuwepo kuna smart contracts. Smart contracts zinakuja kufanya nini? Sasa maana yake ni kwamba hivi vitu ukishavipata kwa ukubwa wake, sasa kazi yako wewe ni moja, kufocus sasa na Forsage, kwa sababu sasa hivi unaitazama Forsage katika sura mpya. Sasa ndugu zangu, sasa naendelea sasa pale nilipoishia. Sasa nilipoishia niliwaambia kuna vitu viwili ambavyo tayari nimeshavidiscuss kwa kina sana. Kama hujavipata katafute video. Mapinduzi ya nne ya viwanda, toleo la nne la benki. Sasa leo, alafu sasa leo naongelea swala la control, lakini nitaongelea web 1, web 2, web 3 ambao ndio blockchain. Alafu sasa tuangalie wewe zinavyohusiana na wewe zinavyohusiana na Forsage na cryptocurrency, na wewe kufanikiwa, na wewe dunia inapoenda.
Ili sasa ukiitazama Forsage usitazame tena katika picha ile uliyokuwa umezoea. Hicho ni jambo la kwanza. Jambo la pili, tutaongelea toleo la pili la internet, alafu sasa ambayo itakuwa ni siku ya Ijumaa. Alafu sasa toleo la pili la internet uipate kama ni internet version 2, sasa utaupata ukubwa wake. Alafu sasa wiki inayofuatia sasa ndipo sasa nitaziongelea smart contract kwa kina, ubora wake na kila kitu, alafu itakuwa vizuri. Sasa siku ya leo nataka tuliwaambia kwamba blockchain ni mapinduzi ya nne ya viwanda. Kwa hiyo tukaangalia mapinduzi ya kwanza, mapinduzi ya pili, mapinduzi ya tatu, tukaielewa mapinduzi ya nne. Nikamwambia blockchain sasa hivi watu wanaita toleo la nne la benki. Kwa hiyo tukaiongelea benki toleo la kwanza, benki toleo la pili, benki toleo la tatu na benki toleo la nne, na namna ambavyo kwa nini dunia itaenda kule. Sasa leo nataka niwaambie kwamba blockchain ni toleo la tatu la website, webu na sitaki, lengo sio kuwafundisha masuala ya teknolojia, lengo tu ni kugusa hicho kitu kidogo, lakini lengo ni kuonyesha kwamba sisi tunachokifanya hiki ni kitu kikubwa sana, na hiki kitu tutakiongelea katika upana wake kabla ya halving. Sasa basi nitaenda sasa kwenye notes zangu hapa, afu nitashare. Nilikuwa niko najitahidi sana kujifunza pia, na mimi pia najifunza hivyo hivyo kama ambavyo na nyie mnajifunza, alafu kila kitu kitakuwa vizuri. Nilikuwa naiangalia hii picha hapa, ngoja ni edit. Niliipenda sana hii picha, ngoja ni edit ili muweze mkaona. Hapa, ngoja ni edit hapa ili sasa ili msi, sorry, okay. Hapa na hiki hapa, aha, na hapa tu. Kwa hiyo napenda tu kuwaonyesha hiki kipicha kimenifurahisha. Okay, sasa nitakikuza hapa hivi, nitashusha hapa chini, alafu nitakisogeza hapa. Okay. Sisi hapa tupo katika ulimwengu sasa, ulimwengu wa smart contract, lakini haya hapa mimi nitakuja sasa kuyaelezea katika siku yake. Katika siku yake mtakuja kuona kwa nini tunasema hamna wamiliki, kwa nini tupambane na kila kitu. Sasa lakini siku ya leo nataka niongelee kwamba blockchain ni Web3 na maana yake kwetu ni kitu gani. Ukienda ukagoogle Web3 ni nini, unaweza yani utapata maana ambayo tumekubaliana kwamba Web3 ni hii. Ni neno ambalo tu liko ambiguous, lakini ni kitu ambacho ni lazima ukijue, lazima ni vizuri ukawa na maarifa yake. Sasa kwa hiyo watu wengi sana wanajiuliza sasa hivi, wanayasikia haya maneno, wanajiuliza sisi kwetu yana maana gani? Ndio maana sasa katika somo la leo utaweza kupata na utaweza kujua ina mahusiano gani na sisi Project Become Millionaire yetu na tunavyokuwa tunapokuwa tunaendelea. Sasa ukija sasa ili uweze ukaielewa hii Web3 ni lazima uelewe Web 1, Web 2, ndio unaweza ukapata sasa ukapata ile picha kwamba tunapoongelea hii Web3 hamna official definition. Umeona? Sasa tunakuwa tunamaanisha nini? Sasa katika hii Web3, sasa tukiangalia katika Web 1 ni aina ya website ambayo zilikuwepo huko mwaka 1991 huko mpaka mwaka 2004. Makampuni baadhi yalikuwa yana website duniani, lakini hii aina ya website, nitaomba wale maadmin wale na mahost wanisaidie kunani. Sasa hii aina ya website ilikuwa ipo kama kwa lengo lake ni wewe unayeingia kwenye website uweze ukafaidika na taarifa ambazo unazozipata, na unaweza ukatengeneza pesa kutokana na taarifa ambazo umezipata. Sawa? Kwa wewe ni consumer, unaingia pale kupata huduma. Kwa hiyo waliotengeneza hizi website wao ndio wanatengeneza taarifa, wanaziweka katika mtandao ambapo wewe unaingia unatumia. Sawa? Lakini katika hii aina ya website ilikuwa ni unasoma tu, yani kazi yako ni kusoma. Yani ni sawasawa na vitabu tu, vitabu vilivyokuwa vitabu. Yani wewe kitabu ukiingia kazi yako ni kusoma, hauwezi ukafanya kitu kingine chochote katika hicho kitabu. Ila aliyetengeneza taarifa, aliyeandika kile kitabu, yeye ameweka taarifa, wewe unayesoma uweze ukazipokea ukazitumia. Umeona? Kuna vitabu mbalimbali, kuna vitabu vya dini, kuna vitabu vya sayansi. Kwa hiyo uwezi ukaenda ukafanya chochote. Kwa hiyo hii website ya kipindi kile isingeweza kuinteract, isingeweza kuingiliana na kitu chochote. Umeona? Usingeweza kusubscribe chochote. Yaani usinge subscribe, usingeweza kuweka data zako, taarifa zako zozote, au uwezo kitabu ukipewa, maana yake unapaswa kukisoma. Lakini baadaye kidogo wakaja wakaziongezea kidogo Flash na Java kidogo, zikaenda kufanya kazi katika ile aina ya website. Sasa ndivyo website ilivyokuwa Web 1. Kwa hiyo maana yake wewe usingeweza kujisajili, usingeweza kufanya kitu chochote pale, ulikuwa ni kusoma tu. Kwa hiyo msije mkasahau hicho kitu, mkija mkasikia watu wanaongelea au ikitokea sasa, kwa sababu napoendelea kusonga mbele huko inabidi sasa uweze ukapata picha kwa nini tunaongelea. Sasa Web 2 yenyewe ilikuja ikaanza kwenye miaka ya 2004 mpaka sasa hivi. Web 2 bado iko inatumika. Hii Web 2 sasa nataka hapa tuelewane, ili sasa itakupa sababu kubwa ya wewe kufocus na Forsage. Itakupa sababu kubwa ya wewe kupambana. Sasa lengo la hii website ni wewe kukupatia taarifa kama ambavyo ile website ya kwanza Web 1, lakini na wewe pia unawapatia taarifa. Ukishawapatia taarifa wanapata pesa kupitia wewe, kupitia wewe. Katika Web 1 product ilikuwa ni ile taarifa ambayo walikuwa wanaitengeneza wao, alafu wewe unaisoma ile taarifa. Kwa wewe ni mtumiaji, ni consumer wa ile product ambayo ilikuwa inatolewa katika nini? Katika ile website. Ila sasa katika Web 2 sasa wewe yani wewe hapo sio, yani sio tu kwamba ni yani wewe hapa sasa hivi umeona hapa wewe unapata taarifa, lakini pia na wewe pia unatoa taarifa. Kwa hiyo pia wewe taarifa yako ni product na wewe pia ni product. Yani wewe hapa ni product na watu wanatengeneza hela kwa kupitia wewe. Kwa hiyo wewe ukienda ukawapa taarifa una miaka mingapi, kwa sababu kwa mfano kama ukiingia katika Facebook, hii ni Web 2, utatoa taarifa unaishi wapi, jina lako ni nani, email yako ni nani, una miaka mingapi, umeoa, una kila kitu. Alafu pia na wale watu ambao pia kuna marafiki zako pia watakutagi, kuna taarifa ambazo mna interact nyie. Kwa mnavyokuwa mna chat, wanaweza wakajua mwenye akaunti hii ni mke wa mwenye akaunti hii, kutokana na namna ambavyo mna chat. Hey, husband, Nice picture husband, tayari walishadaka. Kwa hiyo akishadaka, maana yake ni kwamba ile kitu ina analyze, wanaamua wakupatie sasa matangazo, yani wakuletee matangazo ya biashara, kwa sababu taarifa zako wanazijua na wanaamua wakuletee taarifa specific kutokana na taarifa ambazo wewe umewapatia, lakini kutokana na video unazoangalia katika web 2 na vitu ambavyo una subscribe. Kwa hiyo pale pale wanakuwa wanakuletea. Sasa wanapokuwa wanakuletea, basi maana yake ni kwamba wao wanapata matangazo. Kama YouTube wanapata matangazo kwa sababu ya taarifa zako. Sasa hawa watu wakaja wakaona tusiishie hapa, tuchukue hizi data za watu hizi tuziweke katika sehemu moja, alafu tuwauzie haya makampuni. Kwa hiyo haya makampuni hawa watu wanawauzia. Kwa hiyo maana yake ni kwamba katika web 2 hauna uhuru, hauna privacy. Wewe unachokea, umemwona huyu hapa mtu anasema mimi sijali, unachukua picha zako unaweka, watu wana like, wana comment, ndicho unachotaka. Lakini ni kwamba zile taarifa zako zote, unachocomment, unachofanya, location uliopo, zote wanazikusanya na zinawekwa katika database moja, na ndicho wanachokuwa wanafanya wale watu. Na haya makampuni sasa yaliyotengeneza platform yanakuwa yanapiga pesa nyingi kwa kupitia wewe. Wewe ndio product. Kwa hiyo unaweza ukasema mbona nikiwa natumia YouTube usilipi? Mbona nikiwa natumia Facebook usilipi? Lakini wewe ndio product. Sasa katika hii sasa hii web 2 hii, katika hii web 2 sasa ngoja ni nani? Katika hii web 2 wewe na mwenzako au wewe na mimi tunaweza tukawa tunatumia Facebook au YouTube, tuko pamoja, na mimi na wewe tukawa tuna interact, lakini hawa watu wa YouTube wakakuletea wewe matangazo tofauti, wewe ukaletewa matangazo tofauti na huyu. Huyu yeye ana search sana masuala ya blockchain, masuala ya blockchain. Matangazo yake hawatamletea habari za mpira kama matangazo, watamletea habari za blockchain, kwa sababu Web 2 ni age of targeted advertising and lack of privacy, kwamba watu wameshakujua wewe unataka nini, kwa hiyo wanakuletea kile ambacho wewe unakihitaji. Ndo hicho. Kwa hiyo maana yake ni kwamba nyote mnaweza mkaingia Facebook, lakini wanachokuletea wewe ni tofauti na wanachomletea mwingine. Wao wameshajua huwa unaangalia nini, mambo yako yote wanakuwepo nayo. Kwa hiyo maana yake tayari wameshakutarget na watakuletea kile kitu wanachokitaka. Kwa hiyo ukiwa hata video wanazokusuggestia zinakuwa ni zile zile za kwako. Kwa hiyo pia kunakuwa hamna privacy kwa sababu taarifa zako wanazifanya. Kwa mfano, haya makampuni haya huwa yanajua lini unampeleka mtoto wako shuleni, lini unamrudisha. Ndio maana haukuwa kwenye mtandao. Wanajua siku za Ijumaa hawaendi shule. Wanajua jana ulienda kula baga McDonald's, ulienda ukaposti, wewe ndio ukawapa taarifa wao, umeposti picha zako, niko McDonald's napata baga. Sawa. Alafu zile taarifa zote wanazitunza, wakishazitunza wanaanza kukuletea vya habari hivyo. Sasa wewe utakuwa unajiuliza hawa watu wamejuaje? Hawa watu. Sasa kuna kituko kimoja, kuna jamaa mmoja ambapo alikuwa yani yeye ana nyumba ndogo, yani ana nyumba ndogo ambayo ni mjamzito. Mke wake hajui kwamba mme wake sio mwaminifu, lakini Google na hizi zinajua, zinaanza kumtumia matangazo ya nguo za watoto, yanaanza kumpa matangazo ya afya za mtoto. Sasa wamejuaje kwamba huyu jamaa anategemea kuwa baba?
Ni kwa sababu somewhere, yani somewhere ambapo hiyo nyumba ndogo imeandika kwamba na I'm expecting, leo ni bride, ni baby shower, kaweka. Maana yake ni kwamba tayari wale walishadaka, walishakuona mna mawasiliano wako wewe na yeye, tayari washajua, wanaanza kukuletea matangazo. Ni risk. Web 2 ni riski, kwa sababu hii ngoma inaenda kwa hii. Kwa mfano kama mke wako ana akili, anajua, anaweza akafuatilia ikavunja ndoa, kwa sababu hamna privacy. Wao wanakuletea chochote. Wamejuaje? Sisi ndio tunaenda kuwapatia wao taarifa na tunawafanya wao wanakuwa mamilionea, alafu sisi sasa tunabakia with nothing, tunabakia na addiction. Umeona? Sasa Web 3, sasa Web 3 ni aina ya website ambayo pengine inatumia mfumo wa blockchain au decentralization. Ndio aina ya Web 3. Web 2 ni centralization. Umeona? Mtu Facebook, kwa hiyo wao wanachukua taarifa zako lakini wana control kama ambavyo nimewaonyesha katika hii picha. Yaani wewe hii Facebook wametengeneza data zako, kuna center iko hapa imekusanya taarifa zako, ndio inaamua impe huyu, inaamua zirelease, inaamua ifanye hiki, inaamua yani chochote tu. Ikishawapo ukianza kupewa matangazo, maana yake tayari taarifa zako zimeshachukuliwa. Kwa hiyo maana yake wewe hauna control. Sasa ambapo sasa Web 3, sasa Web 3 yenyewe inawezekana kwamba inakuwa imetengenezwa katika blockchain au decentralized system, ambapo sasa katika Web 2 product ni wewe, yani product ni wewe. Wewe ndio unao walisha hela wale, taarifa zako ndio zinazokuwa zinauzwa, information zako wewe hauna ownership. Wewe yani wewe ni hauna control. Ma owners wapo walio create ile team, ndio maana wale wanakuwa mabilionea wengi. Sasa ukija katika Web 3 sasa wewe ndio unakuwa true owner. Ndugu zangu, nataka mpate Web 3. Yani wewe ukiweka nguvu katika Web 2, ukipoteza muda wako katika Web 2, unapoteza hela na unawatajirisha watu wachache, kwa sababu channel ya hela iko imekuwa imepelekwa sehemu fulani. Unakuwa addicted, unakuwa unapoteza time. Lakini ukiweka nguvu zako katika Web 3, maana yake wewe ndio unakuwa true owner. You will have full control ya data zako, utakuwa na full control ya hela zako. Sasa sitaki leo kuongelea masuala haya ya smart contract. Nataka kwanza muipate picha ya Web 2 ili sasa nikija kuiongelea malipo mazima mazima muweze mkaelewa, muweze mkapata na ibadilishe maisha yenu kwenda kupambana kuhakikisha kwamba the time is now, kwa sababu it makes sense. Ina make sense, eh? Ina make sense. Wewe usipoipenda Forsage, usipoielewa Forsage, uelewi maana ya Web 2, Web 3. Web 3 ndio habari ya mjini, ndio dunia. Ownership, power of ownership, to own. Hujatengeneza kampuni, hujajenga sijui kampuni, una hata tofali, lakini unamiliki li platform likubwa, unamiliki wale watu na unamiliki taarifa zako. Hiyo ndio Web 3. Hiyo huko ndiko tunapoongelea. Umeona? Unakuwa kuna hii hapa inaitwa kuna hii project ambayo platform, samahani kidogo, naomba niipokee hii simu ni kidogo tu. Okay. Samanini ndugu zangu. Sasa hapa mtu yoyote anaweza akapeleka information zake kule, in return watu wakizitumia, yeye anapewa token, ambapo sasa watu wengine wanaweza wakadownload hizi information na wakaweza wakawapa watu wengine, lakini bado ukaendelea kupata token, ukaendelea kupata taarifa.
Ila ukiweka video yako YouTube, video yako ukiweka, mimi sinaweka video YouTube, Eva si anaweka video YouTube, Joseph si anaweka video YouTube, Juma anaweka video YouTube, Yona Makiao anaweka video YouTube, wanapata nini? Kila siku nikiingia kwenye zile video naona kuna matangazo pale chini yake. Hata yani wala hata hawana time na mimi. Mpaka siku ukifikisha sijui watu viewers milioni ngapi. Milioni ukiwapata, maana yake wewe walishatengeneza. Yani hapa sasa hivi hela wanazotengeneza kupitia video zetu ni kubwa. Hamna chochote kinachorudi huku kwako. Kwa hiyo sasa maana yake hizi concept zikiingia katika masuala ya, yani zikileta platform ambapo ukiweka video yako wewe unakuwa una true ownership. Watu wakidownload unakuwa unapata token, unapata malipo. Watu wakishare ile nani unapata malipo. Watu wakiview ile video yako, wakifanya nini, watu wakiweka matangazo, wewe unakuwa unapata zile tokens. Maana yake ni kwamba kila mtu atatamani kuweka video yake katika platform hii kwa sababu wewe you have a ownership. Hakuna mtu wa kuiondoa. Tatizo tu dogo lililopo ni kwamba hakuna mtu wa kuiondoa kwa sababu hii hapa haitunzwi kwenye seva za mtu mmoja, zinatunzwa ile taarifa yako inakuwa imetunzwa katika mamilioni ya kompyuta. Riski yake tu ni kwamba kuna watu wanaweza kaweka vitu vibaya kwa sababu haiwezi ikatolewa, lakini taarifa tu ni kwamba kuna namna ambazo zinaandaliwa kwa ajili ya kucontrol kuzichuja zile taarifa ambazo kwa sababu zinakuwa controlled na kuna watu ambao wanakuwa wanaohusika, yani wanakuwa wanahusika katika kuchuja. Hata katika blockchain huwezi tukaingiza tu muamala, kuna lazima kupitia ile proof of work, ile consensus protocol, kwamba ni taarifa gani iingie katika block. Kwa hiyo maana yake kwamba kuna ile consensus protocol. Ukiweka muamala mbovu wa kiuniuni, kuna namna ambavyo baadaye zitakuwepo zinatengenezwa. Sasa tunaelekea wapi baada ya concept ya Web3? Web3 huko ndiko sasa tunakutana sasa vizuri na vitu kama Forsage, tunakutana vizuri sana na vitu vingine ambavyo sitaki kuviongelea leo. Nataka tu kuongelea katika mazingira ya kawaida kwamba tunapoelekea makampuni mbalimbali kama hapa ambavyo nakuonyesha yatakuwa hayana tena, hayakontroliwi tena, hamna CEO, hamna sijui president, hamna kumnyenyekea mtu yoyote isipokuwa makampuni na taarifa zote na kila chochote vitakuwa vina control sasa na mfumo unaitwa DAO, Decentralized Autonomous Organizations, ambapo sasa kunakuwa kuna decentralized, kunakuwapo kuna shareholders ambao sasa wale wa stakeholders wana stake, wanakuwa wanaangalia, ndio pale wanakuwa na control. Sasa pale ili kitu kipitishwe inabidi watu wapige kura, wapige vote. Kunakuwa kuna uhuru wa kitu gani kuamua, lakini kunakuwa hamna mtu yote wa kukiondoa, hakuna mtu yote wa kukifunga, hakuna mtu wa kuharibu na hakuna yani hakuna chochote kitakachofanyika. Change yoyote ni lazima watu wakubaliane zaidi, yani zile ndo kama sema nodes ziweze kukubaliana ili kuweza kufanya, vinginevyo hakuna chochote zaidi ya 50% iweze ikaenda. Kwa hiyo kuna uhuru mkubwa tofauti na ile Web 2 ambapo hamna censorship. Web 2 ipo censorship. Umeona Twitter walifunga akaunti ya president wa Marekani. President wa Marekani nani yule? Donald Trump, wakamfungia kwa sababu hawataki alichokuwa anasema. Hayo mambo yote yanaenda kuisha. Maana yake ni nini? Maana yake ni nini? Katika Web 3 wewe huku unaweza ukawa unaitwa Good Luck, wewe huku unaweza ukawa unaitwa Joseph, unaweza ukawa unaitwa John, unaweza ukawa unaitwa Linda, si ndio? Lakini katika cryptocurrency ukawa hauna jina, una wallet tu, unaijua hii ni wallet yangu hii.
Hii wallet nikikutumia ukatia mzigo naupata mimi kwenye simu yangu. Ukiwa katika Forsage uhitaji jina. Jina ukiamua kuweka utaweka. Kwanza ukiweka jina unaweka kwenye website. Forsage kuna ID namba fulani. Yani tu yani wewe kuwaonyesha nyie watumiaji kwamba aliyenialika ana ID namba yake ni hii, ili nisije nikakosea hela ikaenda kwa mtu mwingine. Hamna majina, hamna, yani hamna control. Si kusema hii hela ya huyu mtu ni gaidi, huyu ni nini, tumfungie. Hamna kitu chochote. Umeona? Kwa hiyo ndio inaenda kwenye simu, kwenye nini. Watu wengine wanaweza kawa wananijua mimi, tunakutana nao mtaani na wakaona wallet lina whale wallet lina Bitcoin labda 20,000 zipo kule. Hakuna mtu anayejua ni za nani. Ni za nani? Wanaweza kujua location yake, lakini nani anayemiliki? Maana yake ni nini? Maana yake Web3 haya mambo sijui yani haya mambo tena yale ya uonevu uonevu, eti inabidi ujisajili kwanza, uweke sijui proof of residency, sijui vitu gani gani, ndio uweze sasa ukatumia hiki kitu. Web3 hicho kitu hakipo. Kwa hiyo tunapoelekea, utakuwa unanunua vitu Amazon, utakuwa unanunua vitu online kwa kutumia wallet yako, wallet yako ya MetaMask, wallet yako ya Trust Wallet, ukatumia Ethereum, ukatumia BUSD, ukatumia kitu fulani na kikaweza kuja na kikaja kwako. Unaweza ukaanza kulike kazi ya mtu wako kwa kumsupport kwa kutumia wallet yako ya MetaMask au ya Trust Wallet. Yaani kwa sababu Web3 pale hivi huwa muoni pale kuna kitu kimeandikwa DApp. DApp ukikibonyeza pale, Eva atatuonyesha kesho. Akiwa anafundisha somo la wallet. Kumbukeni kuna kitu aga anafundisha. Mnaingia pale kwenye DApp, kwenye DApp ukifungua pale kuna sehemu una search pale. Ukisearch pale ndio unaingiza sijui forsage.io, inakupeleka kwenye nani pale. Unachofanya kwenye forsage.io hakuna mtu anayejua. Wewe unaweza ukafanya chochote kwa kutumia wallet yako. Kwa hiyo tunapoelekea kunaweza kukawepo kwenye kuna ma platform ambapo kwa kutumia wallet yako ambayo ndio sasa mlango wa kuingia huko kwenye ma blockchain na manini Web3 yenyewe kwa kutumia kwa hiyo mtu akaona tu ki like kimetokea, ki wallet kilichotuma ni hiki au ki nani kimetokea huku, lakini hujamjua ni nani wala hujasema wala kitu fulani. Kwa hiyo hivi vitu ni series ideas ambazo zinaendelea kugrow na kukua, ambapo zinaenda kuyaondoa haya mauonevu haya yatu ambayo yanafanyiwa na hawa watu. Hawa watu watakuja tu kuja kuwa disassembled na kuondolewa, sheria zao tu zitakuja kuwabana na kila kitu, ambapo sasa hizi DAOs hizi zitaendelea kukua, kukua, kukua na kuanza kuondoa mpaka hivi vidude vyote vitaanza kuondoka, ondoka, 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 kwa sababu dunia inaenda kwenye decentralization. Kwa hiyo sasa inawezekana katika kusearch mnaweza mkapata watu wanaongelea vitu vibaya kuhusiana na hivi vitu, kwa sababu kuna kitu kimoja nimegundua, kuna watu huwa wanajiita ni wataalam, lakini huwa kuna wataalam feki. Kuna watu wanajiita wanamuziki, lakini ni wanamuziki feki. Kuna watu wanajiita wachezaji mpira, anadanganya dunia, ananunuliwa kwa dola paundi milioni 100. Mnamnunuliwa kwa paundi milioni 100, mnamweka uwanjani, hamna kitu, mnasema tulipoteza hela zetu, huyu jamaa ni scam. Umeona? Kwa sababu kuna watu wako wengi yani kazi yao ni kupotosha. Kwenye imani kazi yao ni kupotosha, wakienda kwenye elimu watapotosha, kwenye magonjwa afya watapotosha, yani watakupotosha tu. Kwenye elimu watakupotosha. Umeona? Sasa katika hizi Web3 Foundation unamtafuta kwamba ni nani aliyeianzisha hii Web3. Kuna watu wana claim kwamba sisi, lakini kiukweli unaweza kukuta kwenye blockchain Polkadot, ambapo kuna Polkadot test chain na Web3 Summit. Umeona? Sasa hawa watu Tuangalie kitu kimoja. Kuna tofauti kati ya product na idea. Kuna tofauti kati ya product na wazo. Kwamba Facebook ni product, inatumia Web 2. Web 2 ni idea. Polkadot ni blockchain, lakini Web 3 ni idea. Kwa hiyo sio kafikia kwamba hii web hii hapa inamilikiwa na fulani, ni idea ya watu fulani. Hapana. Web 3 Summit wanatoa misaada mbalimbali kwa ajili ya hizi product au project ambazo zinazotumia blockchain. Wanaweza ukashangaa wanasema tutumie Polkadot blockchain au tufanyeje? Wanatoa grants na kila kitu, lakini hii hapa ni idea, kama ambavyo internet wapo wanao provide internet, lakini idea ile internet ni idea, ni invention ambayo haina mmiliki. Uwezo ukasema tuletee mmiliki wa internet hapa. Kuna providers. Kwa hiyo hakuna mtu yote ambaye anaweza akaja akasema sasa leo kwamba wao ndio wamiliki wa ile internet. Kwa hiyo mtu yote anaweza akasema chochote. Kwa hiyo hii Web 3 utasikia kuna ni sehemu niona kwamba why is it a scam? Ni kwa sababu unaweza ukakutana na watu wengi huko ndani yake kwa kutumia hizi program wakafanya kitu chochote. Lakini nataka niwape kitu kimoja kwamba Web 3, this is the big concept. Sio idea moja ambayo inakuwa inaongozwa na kundi moja ili kuweza kufanya iwe hype. Hapana. Ni invention ambayo watu wengi sana wataenda kuingia kule. Sasa ndugu zangu, kwa nini nimewapa hili somo? Nimewapa hili somo kama maandalizi ya kwenda kuiongelea sasa Forsage katika upana wake. Forsage haipo Web 2. Kwa hiyo mtu yote anayewaza ofisi zao ziko wapi? Forsage sio Facebook, ofisi za Facebook zipo. Forsage sio YouTube, ofisi za YouTube zipo. Mmiliki wa YouTube yupo, mameneja wapo. Forsage ipo katika Web 3. Forsage ipo katika Forsage sio mapinduzi ya kwanza, sio mapinduzi ya pili, sio mapinduzi ya tatu. Forsage ni mapinduzi ya nne. Forsage sio internet toleo la kwanza. Forsage ni internet toleo la pili. Sasa ukiipata hiyo nondo vizuri, utasema asante Lado, asante, kwa sababu Lado angekuwa ndio ipo katika Web 2 leo angekuwa ni tajiri, angekuwa na bilioni, kwa sababu angekuwa anachukua hela kutoka kwetu anatulipa commission, kwa sababu angekuwa na taarifa zetu. Unajisajili, umeona, ungekuwa unajisajili, lakini kwa sababu ipo katika Web 3 ambayo nimekufundisha decentralization, nimekufundisha No, go, go, go.
Have money?
Go to mommy. Ehe, nimekufundisha kwamba Web 3 una control ambayo ulikuwa hauna. Nimekupa Web 3 taarifa za wewe sio product. Yani wewe, yani ngoja niwaambieni, Forsage kila siku tunarudia, Forsage ni chombo chetu sisi, tunakitumia sisi Forsage. Sisi sio Forsage. Yani sisi ni Achievers International, tunaitumia Forsage na sisi hatupeleki majina yetu kwa mtu yoyote. Leta kitambulisho chako, leta nini. Mtu akikuletea kitambulisho chako huyo ni tapeli. Forsage haina kitu. Forsage inakwambia fungua wallet yako, maneno yako 12 kuwa nayo, nunua cryptocurrency yako, pata hii platform, hii level 1, hii level 1 ni ya kwako. Chochote kitakachoingia pale ni cha kwako. Kinaweza kikarecycle ili kukupe ufunguo mwingine, lakini ni cha kwako, ni mali yako. Sasa Forsage ni kitu cha kwanza ambacho inabidi uanze nacho. Ukikipiga vizuri Forsage, na kuambia hayo mambo mengine yote atakayokukuta utakuwa unayaelewa na utapiga hela.
Mtu yoyote ambaye alisikiliza Bitcoin mwanzoni, sasa hivi kwenye Ethereum kapiga hela, kwenye smart contract kapiga hela, kwenye DeFi kapiga hela, kwenye NFT kapiga hela. Sasa wewe uwezi ukawa eti, yani wewe sasa huko kote hujapiga hela. Leo anakwambia kuna halving inakuja. Hauna hela mkononi. Kwa hiyo inabidi wewe leo uanzie kwenye Forsage, uipige Forsage, upate hela kwenye wallet, uende kwenye hatua ya pili, ukanunue cryptocurrency zikiwa zimeshuka, zikiwa zimeshuka ukiwa hauna hela, yani wewe yani ni kituko. Zikiwa zimeshuka ukanunua, zikipanda zinapanda ukiwa nazo mkononi. Kwa hiyo halving itakuwa ina maana kwako kwa sababu imepanda uko nayo mkononi, ikipanda uko nayo mkononi, hamna kitu. Halving ikipiga ikapiga ukawa una hela nyingi, ukawa una hela nyingi, una madola mengi, pengine ukawa ni milionea, ukaambiwa se kuna kitu hizi NFT zinalipa, unachukua dola 200,000 unatia pale mzigo, unashangaa hiki kitu kimepanda mara 100,000. Wewe ni bilionea. Kwa hiyo Forsage inafungua mlango wa vitu vingine vyote kukukuta una maarifa. Mimi si niliwaambia nilikuwa na Bitcoin 3. Sasa Bitcoin zilikuja nikiwa sina maarifa, ziliishia wapi? Muulizeni Eva ziliishia wapi? Atawaambia ni Bitcoin zangu 3 nilizipeleka wapi? Kwa sababu nilikuwa sina base. Ningekuwa na base ningetulia. Yaani ningekuwa na base kwa sababu baada ya miezi mitatu huku sina, yani huku investment imenilipa kama dola 600. Yani ile Bitcoin zangu 3 zimenilipa dola 600. Huku Bitcoin inauzwa dola 60,000. Bitcoin yangu inauzwa dola 60,000. Aha. Aya, kwenye halving iliyopita si nilikuwa na Ethereum kama 120. Ziko wapi? Maana yake ni kwamba ukiharibu kwenye Forsage, ukiharibu project Become Millionaire, ukiharibu crypto shopping utaharibu. Ukiharibu crypto shopping, Bitcoin halving utaharibu. Ukiharibu Bitcoin halving, financial freedom sahau. Ukisahau financial freedom, ma project yote atakayokuwa yanakuja kule mbele ya kukuongezea umaskini, utajiri, sahau, kwa sababu imeandikwa walionacho wataongezewa, wasionacho hata kile kidogo ulichonacho utanyang'anywa. Hizo ndizo principles za maisha. Naona zimebakia dakika 2. Nina imani, nimefurahi kwamba mmefika leo watu karibia 95. Kuna watu wengine wako kwenye makundi makundi. Naomba siku ya Ijumaa tuje sasa tuanze kuongelea ni nini maana ya control, nini maana ya ownership, power of ownership. Unaoni nini kwenye Forsage? Unaoni nini? Product ni nini kwenye Forsage? Ndipo mtaelewa. Yaani nikiwa naongea huku huku au wengine wakiwa naongea hampati. Sasa nimeamua nirudi kwenye Web 2, nimewaambia nirudi kwenye banking 4.0, kwenye mapinduzi ya 4 ya viwanda. You will be unstoppable. Basi ndugu zangu, naona muda umeisha. Hii video mtaipata YouTube baada ya hapo. Usiku, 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 msije mkasahau. Leteni watu wapya, leteni watu wapya, wafundishwe Forsage, wafundishwe Forsage, kwa sababu tayari power of ownership product ya Web3, product ni smart contract, ma product ya Web3 ndio yenyewe kitu kirahisi. Ili sasa ukipiga hela ifungue milango kwenye crypto shopping hapo. Sio kwamba tunanunua cryptocurrency mwaka mzima, sio kwamba crypto shopping 2023 mwaka mzima. Zikiwa zimeshuka inaweza ikawa ni wiki moja tukawa tumemaliza, inaweza ikawa ni mwezi mmoja, alafu baada ya hapo kila kitu kitafunguka. Sasa ndugu zangu, naomba niishie hapa kwa siku ya leo. Tukutane usiku, alafu tukutane tena Ijumaa. Asanteni sana kwa wote mliohudhuria huu mkutano wa leo. Naona pale Lado yuko na nani anashangilia. Naona Naona sijawaambia mshangilia, naona Infinite na yeye Nimrose anashangilia. Naona Sky Rich FX anainua mikono juu, Kennedy pale. Basi jamani, na mimi nainua juu. Nimefurahia somo la leo, nimefurahia na nyie. Tuendelee kupata elimu, tuendelee kupata elimu. Kuna message nyingi nitazisoma baada ya kumaliza hii video, alafu kama kuna chochote cha kujibu nitakijibu siku inayokuja. Bye bye.
Bye.
Bye.